Mimi naitwa Godfrey Mafungu, ni mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ruaha kilichopo Iringa. Niko hapa kwa wawakilishi wakuu wa vyuo 8 vya maendeleo ya jamii na maendeleo ya jamii ufundi. Ndio.
Okay. Mpo kwenye maonyesho. Kwenu nyinyi labda kuna vitu vya tofauti ambavyo mmevileta hapa tofauti na vyuo vingine?
Vyuo vya maendeleo ya jamii kama nilivyosema viko 8 na viko nchi nzima. Tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Ruaha kilichopo Iringa. Tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Rungemba kilichopo Iringa kwenye mji wa Mafinga. Tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Monduli kilichopo katika wilaya ya Monduli kule Arusha. Tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Mlale kilichopo wilayani Songea kule mkoani Ruvuma. Tunacho chuo cha maendeleo ya jamii Uyole kiko Mbeya. Tunacho chuo cha maendeleo ya jamii na ufundi cha Misungwi kiko Misungwi Mwanza. Lakini tunacho chuo cha maendeleo ya jamii na ufundi Mabugai kiko Lushoto. Vyuo hivi vyote viko chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, chini ya Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii. Sasa tofauti ni nini kati ya vyuo vingine na vyuo hivi? Sisi pamoja na kutoa mafunzo yale ya kawaida ya maendeleo ya jamii, lakini tunazo program tatu kubwa. Tunayo programu ya ushirikishwaji jamii ambapo vyuo vinaenda kwenye jamii. Tunafanya tafiti kwenye ile jamii. Tunaangalia changamoto na matatizo mbalimbali yaliyopo kwenye jamii, na kwa pamoja kwa kutumia wanafunzi wetu tunaweza kusaidia kupunguza au kuondoa zile changamoto za jamii. Programu ya pili ni programu ya kukuza ujuzi. Wanafunzi wetu wanajifunza maendeleo ya jamii sawa, lakini huenda kuna gap ya ujuzi ambayo inaonekana kwenye kwao. Kwa hiyo tunayo programu ya wanagenzi. Programu hiyo tunafanya attachment ya wanafunzi kwenye taasisi mbalimbali. Zile taasisi zinasaidia kukuza ujuzi wa wale wanafunzi. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni tofauti na vyuo vingine. Lakini eneo la tatu tunayo programu ya ubunifu. Sisi tunawatia moyo sana wanafunzi wetu kuwa wabunifu. Kwa hiyo wizara ilianzisha vituo vya ubunifu kwenye vyuo hivi 8, ambapo wanafunzi pamoja na wanajamii wanapata nafasi ya kutumia vile vituo kuweza kuja na mawazo sasa ya kibunifu. Mawazo yale yana lengo ya kutengeneza ajira kwa wenyewe, yana lengo ya kutengeneza, ya kuweza kusaidia kuajiri wengine ili waweze kuzalisha vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo hizo program tatu ziko tofauti kidogo na ukiangalia na vyuo vingine.
Watu wanakuja kwenye maonyesho leo, ndio uzinduzi rasmi na Mheshimiwa Kassim Majaliwa atakuwepo hapa, Waziri Mkuu. Nyinyi kama vyuo mmeleta vyuo 8 sasa mmeunganisha, vimekuja hapa japo ni chuo kimoja. Kuna faida yoyote yenye kuwepo hapa?
Tuna faida ni kubwa sana. Kwanza huu muunganiko wenyewe kwanza ni faida. Lakini la pili, kama nilivyosema, vyuo hivi viko mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu, kuna wanajamii wanaotoka katika hiyo mikoa. Kwa hiyo wakifika kwenye banda letu atapata fursa ya kuona kwamba mimi kwa mfano naishi Lushoto, kwa naweza kwenda kusoma chuo cha maendeleo kipi? Kwa hiyo atapata fomu hapa, ataondoka na fomu yake, ataenda kujaza na atairudisha Lushoto. Mimi labda natokea Mbeya, atapata fomu hapa, akirudi Mbeya atarudisha Mbeya. Huyu anayetoka Iringa atachukua fomu hapa, atarudi Iringa, ataenda kurudisha kwenye chuo kilichopo Iringa. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya sisi vyuo 8 kuwa kwenye banda moja, kwa sababu tunaweza tukapatikana sote tukiwa kwenye eneo moja.
Asante, naitwa Neema Ndoboka, ni mkurugenzi msaidizi wa vyuo vya maendeleo ya jamii. Kwa sasa tuna vyuo 8 sehemu mbalimbali za nchi katika mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Arusha, mkoa wa Mara na Mwanza. Na tunafahamu kwamba kuna hitaji kubwa la kozi hizi katika sehemu mbalimbali za nchi. Tunaendelea kuangalia uhitaji jinsi ulivyo na tutajipanua kadri ya tunavyoona uhitaji na kadri ambavyo bajeti itaruhusu. Kwa sasa hivi tuna maeneo hayo na ambayo yamegusa karibia kila kanda.
Sasa wito wako kwa wale watu ambao wanatafuta chuo, kujiunga na chuo hichi hasa katika hiyo mikoa ambayo umeitaja, vyuo vyenu 8, wanawapataje? Wito wako.
Okay, wanatupata kupitia, tunatoa maombi ya kujiunga na vyuo hivi hapa kwenye hili banda. Pia kuna fomu za kujiunga na hivi vyuo, Lakini pia kuna tovuti ya wizara na tovuti za vyuo ambazo pia kuna matangazo ya kujiunga na vyuo hivi. Kwa hiyo nawashauri kwamba watembelee tovuti hizo, lakini pia watembelee hili banda na watembelee maeneo hayo ya vyuo waweze kupata fomu za kujiunga na vyuo hivi. Tunawakaribisha sana, na huu ndio muda wenyewe wa kuanza kutuma maombi ya kujiunga na vyuo hivi. Karibuni sana wananchi wote ambao mngependa kujiunga na vyuo vyetu.
Labda kwenye maonyesho haya unatoa wito gani kwa Watanzania kwa ujumla na Wanadodoma?
Natoa wito kwamba watembelee hili banda, waje wajifunze. Kuna mambo mengi mazuri ambayo watajifunza, sababu vyuo hivi kama mlivyoambiwa na mwenzangu aliyepita vinatoa mafunzo ya maendeleo jamii na maendeleo jamii ya ufundi, lakini pia vinakwenda nje zaidi kwenda kuhusianisha yale ambayo wanatoa darasani na yale ambayo yanafanyika kwenye jamii. Kama mnavyoona kuna mafunzo pale, lakini kuna vitu ambavyo kwenye jamii vinafanyika. Kwa hiyo wakija hapa watajionea hali halisi mafunzo jinsi yalivyo, lakini pia tuna linki na kazi ambazo kwenye jamii zinafanyika. Kwa hiyo nawatembea sana na natoa wito kwa watu wa Dodoma na mikoa ya karibu na hapa watembelee hili banda ili wajifunze yale ambayo tunayafanya katika vyuo vyetu. Naamini kwamba watapata kuvielewa kwa upana wake na watavutia kujiunga nasi. Karibuni sana.
Ya mwaka huu yana kauli mbiu inayosema kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kukuza ujuzi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Niseme tu kwamba kauli mbiu hii inakwenda sambamba na ajenda ya serikali yetu inayolenga kufikia uchumi wa kati na wa juu na ule ulioko endelevu. Kauli mbiu hiyo pia inaunga mkono maelekezo ya serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, yanayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, ambayo yanaitaka serikali kubuni mikakati zaidi ya kujenga uchumi wa viwanda jumuishi, fungamanisho, shindani, vinavyotumia malighafi za ndani, teknolojia ya kisasa na kukidhi mahitaji ya soko la ndani hata nje ya nchi pia. Hizo bidhaa nilizoziona hapo, huo ubunifu niliouona hapo unakidhi kuingia kwenye masoko ya ndani ya nchi na pia na nje ya nchi. Kwa ni muhimu tukauonyesha, lakini baadaye tuongeze ubunifu zaidi, tuzalishe bidhaa hizo ziwe nyingi, tuanze kuzipeleka kwenye masoko. Hayo ndio malengo tunayoyalenga, na hii itasaidia pia wale ambao walikuwa hawajapata fursa kubuni kitu waendelee kubuni. Nataka niwaambie pia kwamba ubunifu huu tutauendeleza. Kila mwaka utakuwa na maonesho ambayo yatakuwa yanaendelea kuwaelimisha Watanzania wenzetu. Maonyesho haya ni jukwaa zuri kwa washiriki na wananchi wote kuona mchango mkubwa unaotolewa na vyuo vyetu vya elimu ya ufundi na waajiri hapa nchini. Nilipotembelea chuo cha Taifa cha Usafirishaji, nimekuta mambo mengi sana. Nimeonyeshwa kozi nyingi zinazofundishwa, lakini pia nimeonyeshwa baadhi ya kozi ambazo zimeleta kuonesha kazi zao hapa. Nimemkuta kijana wa Kitanzania anayesoma pale kwenye chuo kile, anabuni kutengeneza mguu wa ndege, na anaonyesha mguu wa ndege ukijishusha ili tue na kuinua kuuficha kama inavyofanya ndege ikiwa angani. Haya yanafanywa na mtoto wa Tanzania kutoka kwenye chuo chetu. Tumpigie makofi yule kijana. Na alijua kama kuna mtazamo wa kutengeneza mguu wa ndege ukaweza kujitoa na kujirudisha ndani. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Anasema sasa anatafuta, anaitengeneza breki ya gurudumu la ndege. Hivyo tunajua breki yake inafunguaje? Mbona ndege inakwenda kasi sana, breki ile ikoje? Sasa anatuambia eti breki yake ya ndege tairi inazunguka kwa kwenda kwa nyuma nyuma, wakati inakwenda kwa mbele mbele. Sasa haya maajabu yako kwa Watanzania ambao leo hii tutakuja hapa kuona na kupata maelezo.